Nashukuru sana. Unajua wakati mwingine tunakutana na watu wanakuuliza kwa nini uliondoka? Kwa sababu wengi hawajui madhila tuliyopitia.
Okay.
Na nafurahi kwamba at least umeniuliza hilo swali, labda wengi watapata kujua tuliopitia. Mimi tulifanya uchaguzi, tukapiga kura tarehe 28. Kwa hiyo ilipofika tarehe 30 nikaamua kufanya tafrija kidogo nyumbani kwangu ya kuaga wale watu niliokuwa nao kwenye timu yangu ya kampeni ili kesho yake niondoke kwenda Dar es Salaam.
Okay.
Nikiwa nyumbani kwangu nilikuwa mpaka na wazee, mpaka mamangu yupo, kuna mziki inapigwa hapo, kuna watu wanaendelea na chakula na sherehe zao, tupo tu. Mimi nilikuwa nimevaa tu bukta na t-shirt na kama open shoes. Kwenye saa 10 na nusu kuelekea saa 11 jioni polisi walifika nyumbani kwangu, wamejaa kwenye gari. So mimi nikaenda getini, aliyekuwa anaongoza ni anaita ni CCID, kwa sababu kule kwetu mkoa nani Rorya kuna kanda tatu za kipolisi, yani tuna wilaya tatu za kipolisi, kwa sababu kule ni kanda maalum. So wakaja wakaniambia kwamba unafanya nini hapa? Nikamwambia hapa ni nyumbani kwangu, wewe huwezi kunipangia mimi nyumbani kwangu nafanya nini? This is my home.
Yeah.
Akaniambia unajua nitakudhalilisha. Nikamwambia unadhalilisha kwa kosa gani? Akaambia wale askari mkamateni huyo. So katika kukamatwa, si niko na watu, wakauliza kwa nini huyu akamatwa, anakosa gani? Na mnampeleka wapi? So watu wakakataa, watu niliokuwa nao hapa. Akaamuru polisi wake kwamba wapige. Kuzilipigwa mabomu sana ambayo kijijini kwetu toka uhuru au toka dunia iumbwe hawajawahi kukutana na madhila kama haya. Mimi nimezoea haya mambo ya kupigwa mabomu, tumepigwa sana. So imagine niko na mamangu anapigwa rungu na muona. Niko na wazee wa kijiji wanapigwa naona. Sisi hapa yani ilikuwa ni vurugu. So pale ndio mimi nikatoka, nimevaa bukta, jamaa mmoja kwa kipindi tunakimbia ndara zimebaki pale kwa sababu huwezi kukimbia na open shoes. Nikakutana na jamaa mmoja wa bodaboda, alisikia mabomu yanapigwa huku, akazunguka akakutana mimi ndio akanichukua kutoka pale. So mimi toka pale nikapelekwa nyumbani kwa jamaa mmoja hivi ambaye ni ndugu yetu lakini mbali kidogo. Nimefika pale nimekaa kama nusu saa, naambiwa huku nyuma kakangu amepigwa vibaya sana. So tukaongea na kina Heche, nikaletewa gari nyingine kutoka Sirare, tukakutana, nikapelekwa mpaka maeneo ya Sirare. Nafika Sirare naambiwa kakako yuko ICU. Kwa hivyo development inaenda haraka haraka, mara amefariki. Kwa hiyo hawa polisi walipewa order na mkuu wa wilaya alikuwa anaitwa Simon Odunga. Walipewa order kwamba nendeni mpige, fanyeni jinsi mnavyoweza. Na kipindi kile huku nyuma tulikopita, mkuu wa wilaya akiwa hata mjinga anafanya mambo ambayo hayaendani na sheria za nchi yetu, anakuwa glorified. Yani anaonekana kama ni hero. Ndio haya yaliyokuta kina Sabaya. Kwa hiyo anaendelea kwenye mtandao baada anasema kwamba Wenje tukimkamata, wakaweka barrier kwenye magari yote yanayotoka Shirati kwenda Tarime. So it was just chaos. Kwa katika mazingira hayo, kakangu ameshafariki, mazingira ni magumu kiasi hicho, na nchi hii tumepita maeneo magumu na nyinyi mnajua bwana, ambacho hata leo kuna kesi za watu ambao walipotea bila ku bado sisi ndio bado tuko kwenye nchi ambao watu wanakufa kila siku kwenye vituo vya polisi na imeshazoeleka extrajudicial killings. Kwa katika mazingira kama hayo ulikuwa huwezi kukaa tena Tanzania.
Okay.
So nikaondoka upande wa Kenya, kule sio mbali sana na Kenya, ni mpakani kama kilomita 20 30. Kwa hiyo kina hicho akanisaidia nikavuka kule Sirare. So safari yangu ya kuondokea pale, kwa sababu nimevuka, kumbuka sina passport, sina kitu chochote. Kwa kitu cha kwanza inabidi uripoti kwa serikali ya Kenya. Uende kituo cha polisi. Mimi ni Mtanzania, mwanasiasa wa Tanzania, hali imenifikisha hapa. Basi wakanipeleka mpaka Nairobi, tukakutana na uongozi wa huko, tukaenda UN. So nafika UN tukakutana Lema pia na mke wake na watoto wako pale, na yeye kumbe alitokea huko Namanga. Kwa hiyo the rest history. Kenya pia ilikuwa haiwezi kuturuhusu tukakaa Kenya kwa sababu ya uhusiano wao na Tanzania. Kwa akaomba UN kwamba tusaidie kuondoa hawa watu haraka kadri inavyowezekana. Kwa hiyo ikatokea nchi ambazo zina uwezo wa waka negotiate then, na sisi tukaulizwa, nchi zilikuwa ni nyingi ambazo zinaweza kusaidia watu ambao wako kwenye crisis, si Norway, Luxembourg, Canada, Marekani. So tukaamua kusettle in Canada.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.